Tumeona sasa mifuko ya plastiki imeanza kurudi polepole, imeanza kurudi kinyemela nyemela, na inachukua namna ya aina tofauti tofauti, na ipo mifuko ya aina tofauti tofauti. Sasa kwenye mkutano ule tulipitishwa na maelekezo yalitolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ambayo sisi wasaidizi wake tunapaswa kuyasimamia maelekezo haya ya mkuu wetu wa mkoa na kuyashusha kwenye ngazi zile za wenzetu wa kwenye masoko na maeneo mengine ambako mifuko hii pengine ndio inazalishwa, ambako mifuko hii ndio inatumika. Maana kutumika kwake kwa sehemu kubwa ni maeneo ya masokoni tunafungia, na mimi mwenyewe ni shahidi kwa sababu napita kwenye masoko huko. Masoko yetu yote nimeshapita. Evervesco hapa nimeenda, Tandale pale nimeenda, soko lile la Tegeta Nyuki nimeenda, Bunju pale. Kwa hiyo masoko yote nayajua na nimeshuhudia mifuko hii ya aina tofauti tofauti ikitumiwa kwa kufungishia bidhaa za aina mbalimbali. Sasa maelekezo ya serikali ya mkoa na sisi pia maelekezo ni ya kwetu kama wilaya ni kwamba mifuko yote ya plastiki haikubaliki kwenye mazingira yetu. Haikubaliki kwa sababu madhara yake ni makubwa. Ni makubwa kwenye ardhi, makubwa yanapokuwa yanapozagaa kwenye maeneo yetu, kwa sababu kuna mifuko ambayo wengine wanalambalamba hiyo mifuko, mingine tunabebea vyakula tena ikiwa ya moto, na kikubwa zaidi mifuko hii uteketezaji wake ni mgumu sana. Sasa maelekezo yaliyopo ni kwamba itakapofika tarehe 1 mwezi wa 5, tarehe 1 mwezi wa 5, na leo ni tarehe 19, maana yake tuna siku kama 10 hivi, 11 tu ya wale wote wenye mifuko, iwe nyumbani, iwe sehemu pale ya store, iwe sehemu yoyote ile, uweke utaratibu wa kuiangamiza na kuimaliza kabisa hiyo mifuko. Na itakapofika tarehe 1 mwezi wa 5, tusikute mifuko yoyote ya plastiki ambayo inayokatazwa na TBS ikaenda sokoni, ikaenda maeneo yoyote ile. Tutahakikisha tutasimamia sheria, na katika kusimamia huko ni wajibu sio wa mtu mmoja, ni wa sisi wote tuliokuwepo hapa. Kuitana hapa kwetu hatujaitana kwa bahati mbaya. Wilaya hii ina watu 900,000 hivi na kitu, lakini kuna watu ambao ndio tuna mamlaka, tuna wajibu wa kusimamia kuhakikisha eneo la mazingira hasa la mifuko ya plastiki kwenye maeneo yetu tunaenda tunaikomesha, kwa sababu madhara yake ni makubwa kama tutaacha iendelee kutumika kwenye maeneo yetu. Ni kero kubwa pia ya uchafuzi wa kimazingira inayotokana na kelele. Kelele, watu wanapita na vitu hapa na matangazo yenye kelele kubwa. Kelele zinapigwa kwenye mabaa, kelele zinapigwa kwenye nyumba zetu za ibada, kelele. Sasa serikali ilitengeneza sheria, ikatengeneza na kanuni kwamba ni wakati gani kelele ziwe za namna gani na wakati gani ziwe za namna gani. Wakati wa mchana kuna kiwango chake cha kipimo cha sauti cha kelele, na nyakati za usiku kuna kipimo chake. Tutampata hapa mwenzetu wa mazingira baada ya mimi kufungua mkutano huu, atatupitisha kwenye ile eneo la kelele, kwa maana ni viwango gani ambavyo vinatakiwa. Lakini tukubaliane wote kwamba tuna changamoto kubwa ya kelele kwenye maeneo yetu. Kelele zinapigwa, kingine wanaita karaoke, inapigwa mpaka asubuhi na miziki mingine hiyo. Sasa inapigwa kwenye maeneo ambayo hatuzingatii, kama hapa kuna mgonjwa, kuna mama amejifungua, kuna watoto wadogo wako hapa. Imekuwa ni chaos kabisa kabisa kwenye maeneo yetu, na tusipochukua hatua, kelele hizo zitatusumbua zaidi na zitakuwa zinaongezeka. Lazima tukubaliane, kuna taratibu ambazo wote kwa pamoja lazima tuzizingatie ili maisha yaweze kuwa mazuri kwa kila mmoja aweze kuzifurahia. Hatuwezi tukaruhusu kelele zinapigwa hapa mchana kutwa, zinapigwa hapa usiku kucha.
Tatizo la uchafuzi wa mazingira ni kama limerudi.
Serikali ilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kama vifungashio, lakini sheria ilianza kufanya kazi yake. Sasa hivi watu wamesahau, wamerudi kama utaratibu ulivyokuwa zamani. Ile mifuko ya plastiki zamani ilikuwa meusi, sasa hivi imebadilishwa, imekuwa meupe. Kwa hiyo unakwenda sokoni, watu wanaendelea kutumia ile mifuko kufungashia bidhaa mbalimbali. Sasa jambo hili tumesema halikubaliki. Tumepokea, tumefanya semina na watu wa NEMC, wametupa maelekezo, lakini tumefanya kikao na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo sisi kama halmashauri sasa kwa kupitia usimamizi wa mkuu wa wilaya tumekuja kujipanga kuhakikisha kwamba mifuko ile inatokomea. Na ndio maana leo tumewaita wenyeviti wa serikali za mitaa, tumewaita na madiwani wa kata zote. Kwa maana utekelezaji huu unakwenda kufanyika kwenye mitaa yetu 106 na kwenye kata zetu zote 20 pamoja na kwenye masoko. Mifuko mbadala iliyopendekezwa inafahamika. Ipo ya karatasi na ile mingine ambayo ina karatasi ni plastiki ngumu, sio ile plastiki laini. Kwa hiyo yule ambaye atakutwa na ile mifuko anaitumia, faini yake imeelezwa kabisa. Faini yake inaanzia ni shilingi milioni 2. Sasa kwa nini uingie kwenye hasara ya milioni 2? Faini ni milioni 2 pamoja na kifungo. Kwa hiyo tunawataka wafanyabiashara wote wanaotumia ile mifuko waachane, waende kwenye mifuko ambayo ilikwisha elekezwa.
Asha George Voniatis, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mbezi Beach B. Maelekezo ambayo tumepokea leo, sisi kama viongozi tutahakikisha tunayafanyia kazi kwa kuyachukulia hatua, kwa sababu tukiangalia kuhusu swala la mifuko ya plastiki, hii imekuwa ikileta madhara makubwa sana. Kwanza kwenye uchafuzi wa mazingira, tukiangalia kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa akihamasisha usafi wa mazingira mara kwa mara, usafi wapendezesha Dar es Salaam, pamoja na usafi wote ambao unafanywa, lakini swala la mifuko limekuwa likiangusha usafi huu. Lakini tukija pia kwenye masuala mazima ya kelele, kwa kweli yapo baadhi ya maeneo kelele zimekuwa zimepitiliza, lakini sisi kama viongozi, kutokana na maelekezo ambayo tumepewa leo, ni waombe tu wafanyabiashara ambao mnafanya biashara za mabaa, mnafanya biashara za kwenye kumbi za sherehe, tuhakikishe kwamba tunafuata sheria kwanza kwa muda na wakati ambao mmeelekezwa, lakini pia kwa kutumia maelekezo ya sauti ambayo pia yameelekezwa. Lakini pia wafanyabiashara wadogo wadogo ambao kwenye maduka mmeshapata maelekezo kuhusu vifungashio hivi ambavyo haviruhusiwi, na tumeambiwa mpaka tarehe 1 ni mwisho. Basi kila mmoja kwa wakati wake ahakikishe anafata sheria na maagizo ambayo yametolewa. Sisi kama viongozi tutahakikisha tunapita kwenye mitaa hiyo na kukomesha vifungashio hivi ambavyo vimepigwa marufuku katika mitaa yetu.
Kwa jina naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kawe Mzimuni, kata ya Kawe. Serikali yetu, viongozi wa juu waendelee kuhakikisha wanadhibiti viwanda vidogo vidogo, na pia kuhakikisha kama vipo basi tuhakikishe tunashirikishana wote kwa pamoja ili kulidhibiti, tusiweke matabaka. Kama maagizo yanavyotoka ndivyo twende tukafanye kwa pamoja, na uhakika tukishirikiana tutafanikiwa.